We imagine mtu anayekushauri ufunge uombe ufe ukakutana na Mungu, yeye anakula. Yaani huwezi kushituka kwamba hasa kama hii ndio njia sahihi, si uanze wewe? Si uondoke wewe? Ni kama wale ambao wanafundishwa ukatili wa kwamba uvae mabomu ukajilipue mbele ya watu, watu wakifa wewe unapata thawabu, alafu mbinguni kuna malaika sijui bikira sijui saba sijui ngapi wanakusubiri. Hasa unajiuliza wewe unayenifundisha kwamba nikajilipue mbele ya watu, wewe mbinguni hutaki kwenda? Wewe hao malaika huwataki? Kwani usionyeshe mfano wewe uvae ukajilipue ufe na wewe uende huko? Unajua wakati mwingine ndio maana nilifundisha siku moja nikasema, waumini mnaposikiliza mafundisho ya viongozi wa dini na akili zako timamu ziwepo. Yaani uwe akili zako timamu kabisa za kupima kwamba hiki kitu kiko sawa. Kuna jamaa mwingine mahali aliwalisha watu majani. Walikula kama ng'ombe. Anachukua vimistari kwenye Biblia na vipindisha pindisha. Sasa kwa sababu watu wanamwamini na kuna tumiujiza fulani anatufanya, hawajui kwamba sio kila miujiza ni ya Roho wa Mungu. Sio kila miujiza ni ya Mungu. Mingine ni ya shetani. Anaruhusu hiyo ifanyike ili watu wamwamini, kusudi ndio awapotoshe zaidi, waseme mbona na kiwete alitembea, mbona na kipofu aliona. Lakini kumbe aliyefanya vile sio Mungu. Shetani ameamua kufanya hivi ili kupofusha macho yenu, mmuamini. Alafu mnashangaa huko mbele anakowapeleka sasa. Ndio watu wakapeleka kula majani, ndio watu wakapeleka sina nini. Sasa kama huyo anawaambia wafunge mpaka wafe ili wakutane na Yesu. Sasa Biblia gani inayosema tutafika mbinguni kwa kufunga na kufa? Unajua ndio maana nawaambia mnapotusikiliza, tusikilizeni pia na akili zenu ziwepo. Unanisikia wewe unayenifuatia kwenye mtandao? Yaani unapomsikiza hata awe mgogo hivi hapa ninapofundisha hapa, lazima usikize na akili zako timamu. Vitu vingine useme hii pomba sichukui, hii mchele nachukua, hii nani sichukui, hii nani hapa. Uwe na uwezo wa kuchambua, kwa sababu vitu vingine tunavileta sisi ni binadamu pia. Unaweza ukaleta kitu kwa interest zako ambacho hata sio cha kimungu. Ni Paulo ambaye aliwahi kuongea kitu kwa ujasiri, akasema mambo mengine nayoongea sio ya Mungu, ni yangu. Anasema hapa sio Bwana, ni mimi nasema na shauri. Paulo si ndio bwana alishauri ushauri fulani ambao ungefuatwa leo tusingekuwa na dunia kama tulivyo sasa. Kwa sababu Paulo alijua Yesu anakuja ndani ya miezi michache. Mpaka kama anashangaa watu wanahangaika kuoa, wanahangaika kujenga, wakati Yesu anarudi hivi karibuni tu, sisi tunaenda. Unajua kuna wokovu, ukiokoka unakuwa fire, yaani moto mpaka unaona hata kukanyaga sisimizi umetenda dhambi ukatubu kanisani. Yaani unaona kila kitu ni shida. Yaani yuko jamaa mmoja alitoka kuoa alafu akaokoka, yaani akaona hata mke ni dhambi kabisa, yaani akahama na chumba. Ameokoka, yaani hawezi kwa hiyo wakati mwingine hebu jicontrol. Sasa Paulo alijua kabisa kwamba yani yeye si muda mfupi Yesu anarudi. Unaona kuna mistari fulani anawaandikia, anaandika kwenye waraka wake, anasema hata watu waliokufa hawatatutangulia. Yaani na yeye akiwemo.
This is Legrand from Simple Generations.